Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza.
Naitwa Msafiri Kikombe, mshabiki wa Simba mpaka naumwa.
Mbona hapa mashabiki wa Simba wengi sana?
Yanga sio wanakimbia, hawana jipya, wanakuwa wasanii wasanii tu.
Jipya kivipi wakati yupo kileleni anaongoza ligi?
Unaweza ukaa kileleni lakini huku nyuma huku kuna moto unawaka, ukija kufika kileleni huku unakushusha, unakuwa wewe unaanza namba moja.
We. Niambie unamuonaje mtani kwa sasa hivi alivyo?
Nani?
Yanga.
Yanga Afrika. Yanga bado naona kama wapo kama wasanii tu. Na mikataba yao feki, basi hawana jipya yani.
Mikataba feki kwa maana gani?
Si mkataba mtu ana mikataba miwili miwili, mtu mkataba anayeonekana kama yeye ndo kinara, mkataba wake na maslahi yake ni madogo. Yule ambaye anakaa tu kwenye benchi hajulikani kama ataingia, hata sabu hayupo, mshahara wake mkubwa sana, kama ni usanii huo.
Mashabiki wa Simba mmelivalia njuga sana li swala la Feisal.
Ili unajua sisi tunawaambia sote Yanga waje kujifunza kwetu, kwa sababu sisi ni watu wakubwa kuliko wao. Waje kujifunza kwetu, ila kwa sababu wao wabishi na wajeuri ndio anawakuta haya. Nchi mpira usiuongoze kama unaongoza familia yako nyumbani kwako.
Unamaanisha nini?
Yani mpira unataka uongoze, unapoongoza watu wengi kila mtu anakuwa na akili yake. Wewe kwa kiongozi kama unaongoza hawana akili, sio kweli. Sasa watu viongozi wa Yanga wanajua wanaongoza wote akili zao kama wanafunzi, kwamba wanachokizungumza wao, wanachokiamua wao, wanachokiona wao ndio kiko sahihi. Kumbe haiko hivyo, mpira huko hivyo. Mpira unatakiwa uende sambamba na wanachama na mashabiki, ufuate maoni.
Je, Feisal yuko sahihi kwa anachokifanya?
Mara mia tena mimi namsupport na mwana jamaa akili yake iko vizuri. Kaamua kutoka kwa watu ambao sio kuwa na akili, kaja huko watu wenye akili huko. Kwa sababu ukikaa Simba kesho pia Manara kama Yanga nzima wenye akili ni watu wawili tu. Kwa hiyo mimi usemi ule na usibilisha na ukubali mpaka kesho kutwa kwamba Yanga nzima wenye akili watu wawili, baba yake na mheshimiwa rais mstaafu.
Lakini Yanga ndio imemfanya Feisal afike mpaka alipokuwa sasa hivi. Huoni kama hana shukurani labda?
Kwani alimfanya Mama Samia kwa madarakani, ni mwalimu ambaye sasa alikuwa mpaka sasa yuko shuleni. Ila mafanikio ya Mama Samia anafanya na mwalimu aliyomfundisha shuleni. Sasa yafanani. Kwa maisha yako hivyo yani. Anayekusogeza sio anaye afanane na wewe yani. Hii ni mipango ya maisha na mkakati wa maisha. Walimu watufundisha sisi, mwingine anakuwa profesa, mwingine anakuwa daktari, mwalimu anabaki katika nyumba cha udongo, analima, lakini wewe ambaye umepitia kwenye mikono yako akili yake unakuwa mwalimu, unakuwa profesa. Kwa hiyo ni mipango hii kwenye maisha yepo. Kwa hiyo kumfanya mtu akawa pale sio kama ndo unamfanya kila kitu kama vile unamremote kama TV, sio kweli. Feisal kapitia pale na ulimfika pale mpira ujue. Kwa mpira wako umekuwa na anataka kuangalia maslahi, unatakiwa umuache huyo mtu, usimng'ang'anie kama ndoa ya Kikristo vile, hamna kuachana.
Lakini wao hawamng'ang'ania, wamesema wanafuata mkataba unavyosema.
Mkataba unasemaje? Mkataba huo ambao Feisal kavunja, ina maana yeye Feisal sio chizi, na huyo ambaye kamfanya mpaka Feisal kavunja ile mkataba na pia anamuelewa vile vile. Hivi unaweza kujua mimi hapa nakosea afu katia milioni 100 na utakuwa uko sawa sawa kweli? Hivi ngumu katika mkataba na hela nini kitu kipi kigumu kutafuta hapo? Si hela. Hata unaweza kutupa hela yako simu ambayo unajua mimi napotea hapa. Kwa hiyo wale hela na akili timamu kwamba anajua anachokifanya ni nini. Yanga wasanii wachezaji wengi Yanga hawana mikataba wengi, tutabaki miezi miwili mitatu. Yaani Yanga wanaongoza kwa Tanzania kuwa wasanii. Yanga wanaongoza wasanii mikataba yao, mtu ana miezi 6 anasema ana miaka miwili. Mtu ana mwaka mmoja anasema ana miaka mitatu. Yaani usanii tu umejaa Yanga. Waje kwetu kusema sisi kwetu Simba. Simba tumebadilika tu kwa hivyo. Nafanya vitu vinaonekana, vitu vya kisomi.
Moses Phiri ana mabao 10, Fiston Mayele mbele kwa mabao 4, 14. Vipi bado mna ndoto za labda Moses aenda akachukua kiatu?
Mimi kwa Moses Phiri namwamini kwa sababu anaweza akafanya triki mara mbili akampita Mayele kwa sababu uwezo huo anao na mbinu uwezo huo anao. Kwa hiyo mimi bado nampigania Moses Phiri kwamba anaweza kuwa mfungaji bora na akatoa kiatu, kwa sababu kuwa majeruhi na bado ligi mzunguko wa pili umeanza, hizi hata mechi 10 hazijafika. Haijalishi kwamba yeye Mayele atakuwa mfungaji bora kwa ligi hii, ni mapema mno.
Lakini unamkubali Mayele?
Namkubali, ni mchezaji mzuri, anajua kucheza, anajua kufunga, ana fight. Ni mchezaji mzuri Mayele, mimi namkubali kabisa, ni mchezaji. Mimi napenda, sio watu wa Simba napenda kusema vitu vizuri na vitu kuvisifia. Sio upande wa pili wao hata kama mtu mzuri wanaponda tu. Ni Mayele mchezaji mzuri na anafaa. Mimi niko pendekezo langu kama viongozi wa Simba nakutana nao, watuletee Mayele pale afu uone sisi tunavyokuwa swala la bingwa wa Afrika.
Ikitokea timu yenu inamtaka Mayele,
Mimi nitakuwa namba moja kuchangia kama nitachangia hata 10,000.
we
Ili Mayele aje Simba. Anatufaa, anajua kucheza mpira, anajua kufunga.
Yanga atakubali?
Hawezi kuwa Yanga mpaka vita hapo, mpaka bulldozer litakuja. Hii yenyewe watakwenda kuandamana mpaka kwa mama, wakashtaki Feisal kuondoka Azam. Wanaenda kushtaki kwa mama. Sasa mama anachoweza kufanya. Yaani vitu vidogo hivi mkashtaki kwa mama, Feisal kuondoka, kufuata maslahi. Yaani Yanga wanakofeli hapo kidogo, wanalalamika, wanataka kuandamana.
Jukwani usanii usanii tu ambao una mbele na nyuma, tatizo.
Lakini ukiangalia mpira wa Azam na Yanga unamuona kidogo mtani siku hizi mpira wake mzuri. Mtani wako Yanga.
Yaani Yanga wanacheza kwa morali. Ehe, yani Yanga wanacheza kwa morali kutokana na mwalimu jinsi anavyowatrain wachezaji wake. Wanacheza kwa yani Yanga sio wazuri kivile, ila wanacheza kutokana na morali ambao mwalimu anawatengeneza. Jihadi. Kwa hiyo mimi sioni kama Yanga kama nzuri kivile, Yanga ni ya kawaida, timu ambayo inafungika. Kama inaweza kufungwa na EF, timu ambayo iko chini, timu ya kawaida.
Kwa mfano Feisal akitua Azam pale, unadhani Azam itakuwaje?
Unajua mchezaji ni kama vile kamari. Unaweza ni bado anaweza kule akawika huko kaja asiwike kwa sababu nategemea na mazingira atakayokutana naye na kocha atakayekutana naye na mfumo atakayokutana nao. Kwa hiyo huwezi kusema ataperform vizuri Feisal. Huwezi kujua kwa sababu kule alikotoka na alikuwa anakwenda ni tofauti, mazingira tofauti, mfumo tofauti wa kocha, kocha ni mwingine. Kwa hiyo vyote inawezekana, anaweza akaperform, anaweza asiperform, vyote vinawezekana kwa mchezaji.
Umesikia maneno ya wazee wa Yanga jana walikaa kikao wakiongelea swala hilo hilo la Feisal.
Wazee wa Yanga muongea uhuni tu, kama mchezaji wote kaongea uhuni tu Ali Kamwe. Wewe huwezi kusema kwamba unataka kuwachukua wachezaji ambao thamani yao ni kubwa kuliko Yanga. Alafu umeshindwa kumlipa hiyo hela, umeshindwa kumlipa Feisal kutoka wachezaji wawili kutoka Azam. Hii haingii akilini kama ule Flame Kidimao ya Azam msemaji akasema wanawadai mpaka leo hawajawalipa hela. Mtaweza kuchukua wachezaji wengine.
Yanga wamesema anataka kumchukua James Akamiko na Kipre Junior kutoka Azam.
Ni ndoto za mchana hizo. Kaota asubuhi mtu kaota mchana kaota ndoto za mchana hizo, mtu haiwezekani. Maji kupanda mlima haiwezekani. Yaani hiyo kitu haiwezekana. Yanga kwa hiyo hela hawana, wameweka mfuko gani kwa wachezaji wao wawili wa kimataifa? Hawana hiyo hela.
GSM yupo pale anafuatilia.
GSM anauza magodoro tu babu. Watu magodoro wanatoka mimi ule mtoto na miaka 10 sasa hizi. Watu magodoro wenyewe wanunui sasa hivi. Hela kaeka mfuko gani huyo GSM? Hakuna hela pale, kuna ubabaishaji tu na mbambamba nyingi.
Vipi nyinyi kwa upande wenu? Kila siku tunasikia Manzoki, Manzoki, Manzoki kuja aje.
Unajua sisi Simba tunafanya vitu tunafanya vitu kwa miemko. Tunatulia, tunajipanga. Hii Manzoki kama unavyosikia, basi endelea kusikia hivyo na itakuwa hivyo kwa sababu watu kulupukage sisi.
Vipi mmejiandaaje kimataifa?
Kimataifa ndio mpango jiandaa kimataifa dirisha dogo tu usije tutakavyofanya utaona mwenyewe yani. Tunaongeza nguvu kwa maana kimataifa sisi tuna focus huko huku chini tumewachia Yanga na timu zao zingine hizo pambane wao wagombane ili dodo kwenye 40. Sisi tunaangalia mbele zaidi.
Tetesi zinazotamba sana sasa hivi kwamba Miquissone anatua Yanga.
Tetesi hizo. Hizo ni tetesi na zile kwa tetesi kwa sababu Yanga wamezoea kuwa watu kuongopewa. Waliambiwa wanamchukua Chama, mwisho wa siku Chama kabaki Simba, Chama katabuni na Simba. Kwa hiyo watu wa Yanga kuambiwa kama anaweza kuambiwa anakuja hata Messi anakuja Yanga hapa, Yanga ataamini tu kwa sababu huwa watafakari na vitu wanavyoambiwa. Wao wanachoambiwa wanakipokea kama kilivyo.
Kwa hiyo haiwezekani Miquissone kuja Yanga.
Haiwezekani na haitawezekana. Mbingu na ardhi vitu hivyo au havikutani. Mmoja kuja kuchezea Yanga.
Miquissone akitambulishwa Yanga mimi nitakuja tena kwako.
Naomba uje na ukija kama mimi nakupa 10,000 wewe mtangazaji.
We.
Na hili watu wanasikia na watu wanaiona.
Jamani mnamsikia huyo?
Kama Mose anatambulishwa Yanga. Mimi sipendi tena mpira.
Wewe.
Na sishabiki mpira, ndaacha mambo ya mpira kabisa. Nitajua kama.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.